Mpenzi wangu. Wewe. Ii. Wewe kwa umelewa? Wewe. Hebu amka basi, amka tuongee.
Oh,
Wewe unakuja umelewa?
oh, Waswahili anakuambia usimwamshe aliyelala. Oh, mwenzio nimelala vizuri fresh. Nimefika hapa kajua huko chumbani sija
Hebu subiri. Subiri kwanza. Pesa umelipa? Umelipa pesa na kuuliza? Ya mapambo umelipa? Ya MC umelipa? Ya mapishi umelipa? Unakuwa umeniangalia?
Nimefika hapa makosa huko ndani umelala, sijakusumbua. Umekuta mimi nimelala, waanza kunisumbua.
Ah ah, si nimekuamsha jamani, mpenzi wangu ndo nakuuliza sana, shangaa umekuja umelewa na wakati kabisa umeondoka na hela hapa, unatakiwa ukalipie vitu. Vipi uko umelipia?
Maswali yamekuwa mengi, mara mapambo, MC, ukumbi, kingine kilitaka kulipa.
Mapishi, mpishi umempa hela?
Kwani nilipewa shilingi ngapi?
Ina maana hujui hata hela uliyopewa ni shilingi ngapi?
Hiyo najua.
Ni shilingi ngapi?
Wewe shahidi sasa ndio useme nilipewa shilingi ngapi? Yaani budget total mzungu anasema ilikuwa shilingi ngapi? Budget nzima ya sherehe yetu.
Milioni 5.
Sasa milioni 5 na 20.
Kumbe unajua eh? Unajifanya umelewa alafu unajua.
Sijalewa, wewe unasema nimelewa. Mimi nimekunywa. Kulewa hiyo no.
Alafu mbona umegeuza? Ehe, niambie. Basi umetoka hapo umevaa vizuri. Kwa nini imegeuzwa? Ulikuwa wapi?
Sasa achana na hii kwanza.
Ulikuwa wapi uniambie?
Sasa wewe mtu amelewa unamuuliza alikuwa wapi? Ba, wewe kaa hapa ukwambie hiyo hela nimepewa 20 million. Si ndio hivyo? Nikalipia ukumbi, MC, mapambo pamoja na mpishi. Kweli sio kweli? Toka kwenye wivu. Wewe achana na box. Hii achana nayo. Kugeuza nilienda kujisaidia choo nikavua nguo zote. Oh. Nikavua nguo zote, kuvaa huenda ndio ikawa hivyo.
Haya, nimekuuliza umelipia kila kitu?
Ndio ukae sasa kaa sasa nikwambie.
Na pesa ilibaki iko wapi? Sasa mimi nikae nisikilize nini bwana? Ah.
Okay. Wewe sikiliza. Sikiliza mimi. Nasikia vizuri. Wale watu wanakamati wana roho mbaya. Wana roho mbaya. Wale nakuambia wana roho mbaya kwa sababu wangelikuwa na ya nzuri wangetuuliza tunafanya kazi gani, tuna mtaji gani, tunaweza kujikimu vipi. Hakuna mtu aliyeuliza hilo swali. Na unajua maisha yetu maseke. Ukachoma vitumbua barabara mpaka sasa usiku, mke wangu, mchumba wangu unaungua na baridi, ndio urudi hapa tule. Alafu hawakutuambia tupatiwe mtaji, wanatuambia tuchangie milioni 20 tukafanye sherehe, yaani tumlipe bila bwana Alani MC, mziki, ukumbi, pombe, vinywaji hivyo, mpishi pamoja na mapambo, alafu sisi tubaki hatuna kitu. Sasa sikiliza nikwambie kitu.
Basi wanatupa zawadi.
Zani unakupatia vyombo wewe hapa tule hatupikani. Nisikilize nikwambie, hii hela mimi nimekunywa lakini shilingi 10,000 nimenunua tu pombe kali mimi mmoja, pata ujasiri.
Wewe 10,000 wewe na kujua wewe.
Pombe kali hiyo,
Pombe gani unakunywa wewe?
pombe kali hiyo, kuna vikombe vipya vipya vimekuja vikali kweli kweli, piga vitatu, kwisha habari yako.
Yaani ndio ukalewa mpaka na boksa ukageuza yani. Yaani 10,000 tu, 10,000 tu.
10,000 nyingine imeweka benki.
Umeweka shilingi ngapi?
19,990,000. Nakupatia.
Yaani nimelewa alafu najua kabisa na nahesabu.
Yes, ndio nakwambia unajua umeona mwana unaona kuona mwanaume sasa sikiliza. Hatuoni kanisani moja hiyo. Hatufanyi sherehe mbili hiyo. Tatu. Sasa hivi panga kila kitu, achana na hii takataka. Masofa, viti hivi takataka tunaacha. Weka nguo zetu, tunatoroka. Tutaenda kijiji fulani hivi nishakiandaa ndani ndani huko. Tunatumia milioni 5 kununua shamba na kuandaa shamba na kuwalipa vibarua, tunalima tukivuna, baada ya miezi 3 mahindi na maharage tunapata milioni 20, afu hela nyingine iko kwa akaunti na tukilima miaka hii 4, 5 years ago, 5 years ago, mimi na wewe matajiri. Nielewe mimi, tunaachana umati.
Sasa watatuelewaje hao wanakamati lakini na wanakijiji wote watatuelewaje?
Wachana roho mbaya zao, wangekuwa wanatupenda wangetupa mtaji. Roho mbaya zao ndo zinazowaponza. Mimi nilijua kitu changia mbaya, nikawaambia acheni nikalipia kila kitu, wakajichanganya wakanipa.
Sasa tunaenda kulima wapi? Mimi mwenyewe nilivyo mvivu hivi mimi nikalima kazi.
Wewe ulipi? Tunawalipa watu wanalima sivyo, tuna pesa, tunanikubali.
Hilo ni wazo lakini
Ah, sasa unakubali kile jambo lako.
kwa hiyo tukitoroka huko haturudi tena.
Tutakuwa tufanya nini sasa? Tumezaliwa mjini hapa. Wewe umezaliwa kijijini kwenu kule wapi kule? Rubosho. Mimi nimezaliwa kule kwetu Mbunju. Sasa huu mkoa sio mkoa wa kwetu. Kwa kutafuta maisha yamekuwa magumu, tunaondoka zetu. Tunaenda kwetu tunaisha maisha. Toka kwa naenda kwa tunakuja kwetu wasalimia nini? Tunatoa mahari kwanza, nilikuwa nakuwa kwa mkopo. Hela tunazo, tunatoa mahari, tunamaliza, tunaishi tu wawili. Alafu tunakaa maisha yetu, tunabadilisha kila kitu, tunabadilisha simu, tunabadilisha kila kitu. Tunaanza life mpya. Hakuna maskini wa kudumu duniani, ni ujinga wako. Sikiliza mimi mke wangu. Wewe unataka kunung'unika usio kama roho bwana. Una mimba hapa miezi 2, hatuna hela, hatuna chochote. Okay, tuna miaka 3 tuna maisha haya haya. Kitu unachokimiliki ni kipi? Alafu unaniambia tuwenzako atafanya sherehe. Mtoto akizaliwa,
Sasa wamekuelewa.
hataki vitu tuondoke kabla hajashtuka.
Haya sawa.
Ah, no, that's oh, fanya sherehe milioni 20 sina 20,000. Jinga kweli yale majinga ya kamati ya sherehe lofanyia